Dar es Salaam.
Na sasa tuelekee mkoani Mwanza. Mamlaka ya bandari nchini TPA imeanza kulipa fidia wakazi wa kijiji cha Fela wilayani Misungwi mkoani Mwanza wanaotakiwa kupisha ujenzi wa bandari kavu itakayokuwa ikihudumia kanda ya Ziwa na nchi jirani za Uganda, Rwanda, Burundi na Kongo.
Akikabidhi hundi ya zaidi ya shilingi bilioni 4 kwa zaidi ya wakazi 680 wanaotakiwa kuhama katika eneo hilo, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella ametaka TPA kulinda eneo hilo kwa kujenga uzio ili kuepuka migogoro inayoweza kujitokeza katika eneo hilo. Reginald Sika na ripoti kutoka Mwanza.
Maandalizi ya ujenzi wa reli ya kiwango yanazidi kupata kasi baada ya serikali kuanza kulipa fidia kwa kaya 144 zenye zaidi ya wakazi 680 katika eneo la Fela wilayani Misungwi ambao wanatakiwa kuhama kupisha ujenzi wa bandari ya nchi kavu.
Kwa kweli tumepokea mradi vizuri na tunampongeza kweli Rais Magufuli. Tutanemeka na mengi, tutanemeka na nani ukuaji wa biashara na hali kadhalika, mambo mengi ambayo tutanemeka nayo.
Sina mchezo na hii pesa, lazima nijengee nyumba kwanza, na lingine napata maendeleo ya nyumbani na kutafuta shamba jingine la kuweza kunisaidia kulima tena kuendeleza maendeleo yangu.
Meneja wa mamlaka ya bandari nchini TPA mkoani Mwanza Daniel Mwankasira amesema zaidi ya shilingi bilioni 5 na milioni 600 zimetengwa kulipa fidia na kwamba zoezi la ulipaji fidia linakwenda vizuri.
Kwa hiyo katika malipo ya watu 668 tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba malipo yamekwenda vizuri, wamepokea cheki zao, na katika hiyo wamebaki watu 17 tu sasa hivi.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Misungwi Juma Sweda amewataka wakazi wa Fela kuchangamkia fursa ya kimaendeleo inayotokana na ujenzi wa bandari hiyo.
Watumie sasa jiografia iliyopo hapa ya uwekezaji na wao kujiletea maendeleo, sio watu wa kutoka kule mbali ndio wale waje kushika maeneo muhimu ya kiuchumi, nao wafanye kazi sasa.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella ambaye ametembelea eneo hilo na kukabidhi hundi za fidia kwa baadhi ya wakazi wa Fela ambao wanatakiwa kuhama katika eneo hilo, ameitaka mamlaka ya bandari TPA kuweka uzio eneo hilo ili kuepusha migogoro ya ardhi inayoweza kutokea.
Manake watu wameona bandari inakuja sasa hivi, unaona sasa kila mtu anahamia huku. Na wananchi hao waambieni kama kuna maeneo ya jirani wanunue hayo maeneo waishi huku ili wapate wao wa kwanza kupata faida za bandari.
Wananchi wametakiwa kuondoka katika eneo hilo lenye ukubwa wa ekari 1178 katika kipindi kisichozidi miezi mitatu baada ya kulipwa fidia ili kazi ya kupanga matumizi ya eneo hilo iweze kuanza. Reginald Ndisika, TBC, Mwanza.
Naam, shukrani sana Reginald Ndesika. Turejee katika taarifa ambayo tulisoma awali ya serikali kuitaifisha magari.